Amesema ni katibu wa vijana kanisa la mahali Kagongwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Amen. Basi tu nikupe taarifa kwamba tuko live. Kama una simu yako YouTube, unaweza ukapewa maelekezo na ndugu yetu hapa anayerekodi kwamba uandike nini ili uweze kuipata sherehe hii. Unaweza ukaangalia pia kwenye simu yako kupitia YouTube. Hata kama rafiki yako yuko nje na hapa, naye pia unaweza kumwambia aweze kushiriki kwenye sherehe hiyo kupitia simu yake. Basi Mungu awabariki sana. Na kwa majina yangu naitwa Matthew Thomas, ni mratibu wa huduma ya Injili na Malezi HUIMA Tarafa, ikiwepo Isaka Mpela, Morogoro, Isagee, hadi na shule za msingi, ikiwepo shule ya msingi hii Nyami pale kwa Sato, wengi wanapenda kuita kwa Sato. Tunahudumia pale siku ya Jumapili, wakati wa ibada inaanza ni saa 1:30 hadi saa 2:30. Mungu akubariki. Sema amina kwa jina la Yesu tena. Sema amina. Form 4 hai hoi. Form 4 hai hoi. Hebu DJ weka muziki kidogo hapo, hebu tuburudike na form 4. Naona kidogo kama umesinzia sinzia. Weka kama muziki kidogo hapo. Yaani naona kama kidogo sijui wana wako hapa alafu wana kikao kule walikotoka. Sijajua. Hebu weka muziki hapo kidogo. Kipendeza nina siri naye Yesu. Weka muziki kama huko. Nina siri naye Yesu, weka muziki hapo. Alafu form 4 changamka, usimame haraka haraka hapo mbele tuka. Burudike kidogo.
Studio kamata. Akuya mgeni rasmi safi. Hivi unaona kuna mtu mwembamba rohoni hapa? Wote si ni wanene hao? Hebu piga kelele kwa ajili yao. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima, wakati bado tunakupeleka high table, ni uchungulie tafadhali. Uchungulie tu. Baada ya kuchungulia kwa heshima, uniambie kuna nini ili msafara wako. Amen, amen, amen. Sana. Amen. Na mimi bila shaka. Sasa hizi mgeni rasmi umeweka kama humu nyekundu ndio zinakosa. Nyekundu tu walau moja, alafu mambo yakae vizuri. Nyota njema huonekana asubuhi mikononi mwa Bwana katika shughuli hii ya wahitimu wetu.
Twaenjoy tunamaliza shule. Twaenjoy tunamaliza shule. Twaenjoy tunamaliza shule. Twaenjoy tunamaliza shule. Form 4 si kwa akili zetu. Form 4 si kwa ujanja wetu. Form 4 si kwa akili zetu. Form 4 si kwa ujanja wetu. Ni Mungu tu. Ni Yesu amefanya. Ni Mungu tu. Ni Yesu amefanya.
Vigelegele namna hiyo fofo unaenjoy.
Tusingeweza bila nguvu za Mungu, tusingeweza bila msaada wa Mungu, tusingeweza bila nguvu za Mungu, tusingeweza bila msaada wa Mungu.
Wasingeweza.
Safari ya masomo.
bila msaada wa Mungu. Safari ya masomo sio rahisi bila kibali cha Mungu. Safari ya masomo sio rahisi bila msaada wa Mungu. Safari ya masomo sio rahisi bila kibali cha Mungu. Kwani wangapi wamepotea njiani? Kwani wangapi wamekata tamaa? Kwani wangapi wamepotea njiani? Kwani wangapi wamekata tamaa? Safari ya masomo sio rahisi bila msaada wa Mungu. Safari ya masomo sio rahisi bila kibali cha Mungu.
Tuenjoy. Wanaobaki, sogeza pale madhabahu, sogeza pale. Asante. Ndio, niombe.
Hongereni, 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 hongereni. Bwana asifiwe. Nawapa hongera kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia huko. Nianze na historia yangu. Bwana asifiwe. Tulimaliza darasa la saba tukiwa wanafunzi 32. Bwana asifiwe. Tuliomaliza darasa la saba, waliofanikiwa kwenda sekondari kipindi hicho ni watano tu. Kwa nini nisiwape mkono? Hongereni. Ni watano tu. Yaani 32, yaani watano tu ndio wanaenda sekondari. Hebu piga mfano huo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na imani na Madam Joyce, hawa wanaomaliza leo wameanza kidato cha kwanza mwaka gani?
2019.
Wakiwa wangapi?
Walikuwa wengi.
Madam anasema walikuwa wengi, na historia ya shule ya sekondari Isagei mimi naifahamu. Kabla haijafunguliwa Kagongwa sekondari walikuwa wanapokea watoto karibu 600 700 kidato cha kwanza, si ndio? Leo mnahitimu, maana yake kati ya watoto 600 ni hawa tu, wengine wako wapi? Wengine wamekimbia eti. Kwa hiyo nawapa hongera kwa kazi nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima niwapongeze kwa sababu kwa kweli mlianza wengi, lakini mnahitimu wachache. Maana hapo katika safari ya elimu kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana. Kwenda wapi? Kidato cha tano na cha sita. Sasa hivi mfumo wa elimu na mtaala ulivyobadilika, serikali imefungua vyuo vya kati ambapo wanafunzi wengine inawachagua moja kwa moja, na nyinyi sasa hivi ni mashahidi. Muona watoto wenu wanachagua wengine kwenda mambo ya uhasibu, wengine wanaenda kujifunza mambo ya kompyuta, wengine wanaenda kujifunza moja kwa moja kama nilivyosema hapo, udaktari, unesi. Maanake hao wanakwenda katika mchepuo huo. Kwa hiyo ukisikia mwanao ameenda kusomea udaktari akiwa elimu ya form 4, huyo ukamsomeshe. Akitoka pale ndio unakuta wale madaktari sasa wadogo wadogo wapo pale wanawatibu. Ukipata division 3 na 4, hayo ni madaraja ya ufaulu kulingana na elimu ya Tanzania, hujafeli. Sasa naelimisha na wazazi muelewe, mwanafunzi akipata division 4 haja hapa kwamba hapana, tumtegemee Bwana ili mawazo yetu yaweze kudhibitika. Bila kumtegemea Bwana tutakuwa tumefeli. Kwa hiyo niwapongeze katika nafasi hiyo, kwa maana ya kwamba labda nitoe mfano hapa wa kuamsha mtu mmoja hapa. Ehe, unaweza kuwa nani?
Hakimu.
Hakimu.
Simama juu. Simama tu. Bwana asifiwe. Nitaka niseme usikae. Ndugu zanguni, mfumo wa elimu ya Tanzania watoto wetu wanamaliza wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo usishangae hata kama unakuta kadogo kadogo hivi tu unakuta kako mahakamani. Bwana asifiwe. Ndio mfumo ulivyo, amemaliza kidato cha 4. Kwa hiyo wewe kazi yako inaenda kudhibitika ukimkabidhi nani? Bwana. Manake kuna mahakimu inategemea na elimu. Hawa wanaenda kushughuli, yani serikali kulingana na elimu ya Tanzania kidato cha 4, yani inampasa mwanafunzi atakayemaliza pale, kuna elimu imegawanyika, anaweza akaenda chuo cha wanasheria, ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo mzazi wa huyu mwanafunzi ndoto zake mmeziona, anaweza anataka awe hakimu, lakini mawazo yako haya kuwa hakimu haiwezi kuthibitika bila kumtegemea Bwana. Kwa hiyo unatakiwa sasa wewe katika elimu yako hakikisha kwamba unamkabidhi Bwana kwenye kazi zako, ili uweze kuwa hakimu, uwahukumu watu makosa yao. Ukae. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka nikiseme, wazazi tuelewe majukumu ambayo tulionayo watoto wetu. Kidato cha 4 mtoto anaingia kwenye majukumu. 16 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana asifiwe. Narudia kusoma Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana asifiwe. Wanafunzi, kazi ni moja tu. Nyie kazi yenu ni nini? Nani anaweza kuniambia kazi yako mwanafunzi? Kazi yako? Kazi yako?
Soma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hili sasa linawagusa hata wazazi wetu. Wakati mwingine wanaweka tegemezi kwamba mzazi, mtoto awe nguvu kazi kwa familia. Kwenye ujumbe wa leo umesikia kazi ya mtoto ni kusoma. Kwa hiyo tusiwategemee sana watoto kwenye kazi za nyumbani. Kwa umri kuanzia miaka 5 katika elimu ya Tanzania kuelekea mpaka miaka 25. Hiyo ni